Kila ifikapo tarehe ya 15 ya mwezi Machi kila mwaka, Konde Boy Harmonize, Chief Executive ama CEO wa Konde Gang Music Worldwide anakuwa anaadhimisha siku yake ama tarehe pamoja na mwezi rasmi wa kuzaliwa. Nazungumzia hii ni kumbukizi. Karibu sana kwenye Promo Entertainment. Mimi naitwa Piwa Magic. Tuungane mpaka mwanzo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchongo ambao nakuletea kuhusiana na Harmonize birthday ama birthday ya Harmonize kwa ujumla, siku ambayo ni maalum sana kwa upande wake. Lakini kabla tujaendelea na chochote, ni kusihi tu kwa ambao hujasubscribe basi fanya hivyo kwa kubonyeza kengele mara moja mara baada ya kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia usisahau kulike, kushare na comment kwa hiki ambacho unakiona. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa zaidi ni mara baada ya kupitia mtandao wa TikTok wa kwake Mwijaku, moja kati ya watu ambao wana umaarufu wao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, pia wanachangamisha game na ishu kama hizo, almaarufu kama machawa. Usha kumzungumzia mtu kama Baba Levo, pia hawezi kuacha kumzungumzia mtu kama Mwijaku. Lakini hawa ni watu wawili ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kama mabalozi wa makampuni mbalimbali kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia wamekuwa wakifanya kazi katika hizi pande mbili ambazo zinahusishwa katika masuala ya ushindani wa kibiashara. Namzungumzia Mwijaku yuko upande wa Harmonize, lakini pia mtu mzima Baba Levo yuko upande wa Wasafi Classic Baby WCB. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeandikwa ama mastaa mbalimbali wamejaribu kuandika kwa kuposti ujumbe kuhusiana na Harmonize kumpongeza katika siku yake ama kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, akiwemo Mwijaku ameweka video, ameshare video kupitia mtandao wake wa TikTok na kisha kuishare Instagram pia. Video hii ni ndefu kinoma, ikiwa inaelekeza kwamba kuna vitu ambavyo anavizungumza akiwa headquarter ama yeye mwenyewe ameita yupo kwenye kasri la kifalme la mtu mzima Harmonize, na ameonekana Mwijaku yuko na Harmonize pale, alafu kwa kuna utani unaendelea. Mwisho wa siku Mwijaku akawa anasema kwamba ameenda kuchukua mpunga wake, na hii ni mara baada ya kushare video hiyo. Lakini pia kupitia Instagram akaandika happy birthday my boss, ishi maisha marefu sana CEO wa Konde Gang, alafu akatagi pale Konde, Mungu akujalie unirudishe kwenye malipo ya kila mwezi kama ilivyokuwa zamani, na kwa sasa hata ukinipa milioni 1 kwa mwezi nitapokea mkuu, na zile allowance sitaomba ziongezwe tena. Happy birthday my boss Konde Boy, ikiwa inaashiria kwamba huu ni mwamba ambaye yupo in beneficial ama yupo kwa ajili ya faida katika kazi ambayo anaifanya ya uchawa ya kuendelea kumpamba Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. So yeye binafsi kama Mwijaku ame request ama ameomba kiasi cha shilingi 1,000,000. Hii ni kama malipo ambayo anasema anahitaji malipo ya kila mwezi. So huenda huu ni utaratibu ambao alikuwa anaufanya na Harmonize, anampatia utaratibu wa kumlipa kila mwezi, lakini sasa hivi akawa hamlipi tena. Kwa hiyo kupitia wishes za birthday hii, basi Mwijaku ameendelea kumsihi Harmonize aweze kumlipa kiasi hicho cha fedha. Lakini pia miongoni mwa mastaa wengine ambao wamejaribu kushare siku hii maalum kwa Harmonize ni mtu mzima Marioo Toto Badi, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri pia kinoma kwenye game ya Bongo Flava. Ni moja kati ya artist ambaye amefanya vizuri pia kwenye muziki wa amapiano kama ambavyo Harmonize pia amefanya. Na isitoshe ni moja kati ya washikaji ambao wamewahi kufanya kazi kwa pamoja na wana ukaribu kinoma. So Marioo kupitia Instagram yake ameweka kipande cha video ambayo ya kazi alishai kufanya, alafu kisha akaandika more life my brother, akaweka pale emoji ya tembo, alafu akamention Harmonize God bless you, akiwa anaashiria kwamba anamtakia mema katika maisha yake na Mungu aweze kumbariki. Lakini haikuishia hapo tu, kuna Twa Mabantu, moja kati ya washikaji ambao walifanya pia kazi kubwa na Harmonize. Unapunguza Utamu ilikuwa ni remix, na moja kati ya producers ambao wamehusika ni Hucha kutokea pale pande za Black Dot Music, pande za Sinza, mapambano kwa mtu mzima Gachi B. So Twa Mabantu ameandika asante kwa kila kitu my brother, una roho kubwa sana mzee, Allah azidi kukubariki na kukupa maisha marefu kwa ajili yako na wengine. I appreciate you bro. Alafu akaweka emoji ya love pale kuonyesha mapendo, akamaliza kwa kumtagi pale Harmonize TZ. So miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa kinoma ni zile wishes, na watu wanasubiri kuona kwa upande wa Frida Kajala ama Kajala kama wengi ambavyo wanamfahamu, kwa upande wake ataposti kitu gani kwenye hii siku, ikiwa inaashiria kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize anajivunia kwa sasa ni kuwa single tena, akiwa anamaanisha kwamba singleagain. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona Kajala, je, ataweza kumposti, ataweza kumuishi Harmonize, ikiwa ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini kwa hivi sasa mahusiano yao yamesitishwa ama wameyasitisha wao wawili Kwa makubaliano yao, pengine sisi hatuwezi kujua kwa sababu sisi ni wa nje, wao wa ndani ndio wanaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. So kupitia Single Again, miongoni mwa ngoma ambayo Harmonize anaendelea kujivunia kuwa ni wimbo mkubwa sana, na kwa kuashiria hivyo ya mpaka hivi sasa tunavyoingia mitamboni kupitia Promo Entertainment kwa upande wa YouTube audio imeshasikilizwa mara milioni 2.6 na ushare, ikiwa ni tayari mwezi mmoja tu tangu iachiwe kwa wimbo huu. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeonyesha wimbo huu ni mkubwa zaidi na watu wengi wakazungumza mambo mengi ni kuhusiana na upande wa pili wa WCB, watu wa karibu wa Diamond Platnumz akiwemo cousin yake Romy Jones ambaye ni official DJ pia kwa upande wa WCB wa Diamond Platnumz alionekana katika klabu akiwa anacheza na kuvibe na ngoma ya Single Again ya kwake Harmonize, ikiwa inaashiria kwamba huenda zile tofauti hazipo tena kati ya Konde Gang Music Worldwide ama Harmonize pamoja na WCB. Na kama haitoshi pia, wiki kadhaa zimepita, Esma Platnumz dada yake Diamond Platnumz ameonekana akiwa na vibe pia wimbo wa Harmonize wa Single Again, na vipande vyote ambavyo vilikuwa vimepostiwa na hawa mastaa Esma pamoja na Romy Jones, Harmonize aliweza kuvichukua na kushare katika mtandao wake akiwa anaashiria kwamba everything is cool, yani peace inaendelea kama kaa. So ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kufanya vizuri pia kwenye game yake, na sisi kama Promo TV ama Promo Entertainment tunasema happy birthday to you CEO ama Chief Executive Officer Konde Gang Music Worldwide